Acha nipate kusema hii. Kanisa la Bwana. Kanisa la Bwana, wacha nipate kusema hii. Jambo la kwanza, wale wanasema juu ya kwamba ati Yesu anakuja, wacha nisome mstari huu na ili wapate kujua au wanasema juu ya end time wanaongea uongo. Watu wangu, hebu tuangalie hii. Angalia katika mstari wa Revelation 16 mstari wa 15. Tazama naja kama mwizi. Huyo ni Yesu anasema. Tazama nakuja kama mwizi. Yule anayesema anajua siku ya kukuja kwa Yesu ni muongo, mdanganyifu na ni mkora wa Injili. Kwa sababu hakuna anaweza kusema ya kwamba ati Yesu anakuja na anajua siku ya kukuja na Yesu mwenyewe ajui. Wacha tuangalie na wewe pia katika kitabu cha Mathayo, kisha baadaye nikuache in the name of Jesus. Mathayo 24, Mathayo 24 verses Mathayo 24, Mathayo 24 na mstari wa 3. Wale wanasema end time, maana kuna mtu alikuwa anamaliza dunia mwezi wa 8 tarehe 2, na kuna mwingine South Africa anasema dunia inaisha mwezi wa 9 24. Hebu nikusomee mstari huu, Mathayo 24 verse 3. Hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Msaituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie mambo hayo yatakutukia lini, nayo ni dalili, nayo ni lini dalili ya kuja kwako, nayo ni lini dalili ya kuja kwako na mwisho wa dunia. Acha niunganishe kifungo hicho na mstari wa 16. Na Mathayo 36, Yesu aliwaambia hakuna ajuae siku wala wakati, in the name of Jesus. Mstari wa 36 Biblia ikasema ya kwamba walakini habari ya siku ile na saa ile hakuna aijuae, hata malaika walio mbinguni wala mwana, ila Baba peke yake. Kwa maana kama ilivyokuwa siku ya Nuhu, ndivyo itakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. My friend, hakuna ajuae siku ya Yesu kuja. Wale wanaongea dunia inaisha ni uongo, na hii ni uongo kabisa. Na ukiona hii clip, tumia mwenzako na ili uoga wote upate kumalizika. Ni kwa maana dunia haiishi, kwa maana yule ambaye anaijua siku ya kunyakuliwa kwa kanisa ni Mungu mwenyewe, na namba 2, yule anayejua mwisho wa dunia ni Mungu pekee. Hata Yesu mwenyewe anavishwa siri hii. Na kwa hivyo Wakristiano, kusiwe na hata mmoja atakayeogopa. Wale wahubiri tunasema ya kwamba dunia inaisha, hiyo ni uongo kabisa. Hata ninasikia kuna mwingine anasema Eden iko hapa Kenya na imejaa kwa mitandao. Hiyo ni uongo kabisa. Mtazamaji, hebu jiweke nguvu, soma Biblia. Na tena nasema soma Biblia, na narudia tena soma Biblia, na hili uelewe yote in Jesus name. Shalom. Okay, Bwana asifiwe mtazamaji. Naitwa Apostle Muriithi, niliokoka. Yesu Kristo ni Bwana ndani ya maisha yangu. Nimekuja tena kwa mitambo ya Safina TV na ili nipate kukubariki na ili nipate kukuletea Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Niko na imani siku ya leo tutasikia neno la Bwana, na neno la Bwana litaweza kutubariki sana na kututendea mema katika jina la Yesu Kristo. Ningetaka kusema ya kwamba enda pale YouTube Safina TV Kenya, utaweza kuangalia vipindi zetu zote tunaweka tangu 2020 na mpaka siku ya leo, na Mungu atakubariki sana. Enda kwa TikTok, enda kwa Facebook, na niko na imani baraka ya Mungu itakuwa pamoja nawe in the name of Jesus. Leo nimekuja kwa sababu ya watu kadha wa kadha Wananiongelesha sana juu ya mambo ya end time ama siku za mwisho. Ni kwa sababu kuna wahubiri wengi tu karibu wawili. Mmoja alikuwa hapa Kenya, huyu ambaye anakuwa Nakuru sana. Alikuwa anasema ya kwamba dunia inaisha mwezi wa 8 tarehe 2, lakini leo tuko tarehe 4 mwezi wa 9. Sijui alikuwa anasema ni Mungu gani ule. Kwa hivyo ni kama tu hali ambaye asiyejua. Kuna mwingine pia naye pia anasema pale panaitwa South Africa, na hiyo mambo yote iko katika mitandao saa hii. Hata jana nimetumiwa clip na vile ambavyo anasema vile Mungu anamuongeleza na vile Mungu anachokeswa na dunia, na dunia inaisha mwezi huu wa 9 tarehe 24 ndio dunia inaisha. Nami pia nikawa niko na watu wengi tu ambao wananipigia simu wakiniuliza, kwa maana wanajua nilikuwa biguni wakati moja, wakitaka kujua kama hiyo kitu ina mzuri ama sio nzuri. Lakini ndio nimekuja na ujumbe huu, ni kwa sababu sikosi watu kama 10 ambaye wananiuliza habari ya kwamba dunia inaisha ama haisha. Niko na ndugu Kinywa ambaye ni wa umoja, aliniuliza ya kwamba Apostle, na nasoma deliverance, aliniuliza kama dunia inaisha ama la. Nikamwambia wacha tupate kuangalia katika Biblia. Kuna mwingine pia Masi wa kule kunaitwa Eldoret, naye pia alinipigia akaniuliza habari ya kuwa vile dunia inasemekana inaisha ama ni kweli. Na kuna mwingine pia kutoka Mlolongo aliniuliza, na watu wengi tu walikuwa wakiniuliza, wananipigia simu. Kama mmoja tuliongea na yeye juzi, tuliongea karibu lisali moja na kitu, tukiangalia juu maandiko vile inavyosema. Nami nikasema kama mtumishi wa Bwana mteachable, ni vizuri nipate kuongereza wapendwa hawa kwa ujumbe, na ili niwaoneshe ya kwamba wale wanaesema wanasema hivyo kwa nini, na ni kwa nini waseme yale. Ni kwa sababu Yesu alisema ya kwamba kabla ya siku yake ifike, wengi watakuja kwa jina lake, na wengine watasema ni wao Yesu, na wengine watasema wametumwa na Yesu. Lakini Bible ikasema ya kwamba Yesu akasema, lakini wakati itakuwa bado. Kwa hivyo hivyo ndivyo imekuwa mpaka sasa hivi. Nadhani wapendwa mnasikia 1990, 2009, 2000, sorry. 2000 kuna watu waliuza vitu zao sana kule Eldoret. Ni kwa sababu walikuwa wanaambiwa tena dunia inaisha 2000. Ati wakati utakapokesa that verse tarehe 1 hiyo watu watakuwa wanaweza enda mbinguni. Ilikuwa inasemekana dunia inaisha hapo saa 6 ya usiku 2000. Najua nilikuwa tu huku muhimu muhimu, lakini wakati huo nilikuwa kule, wandugu wanacheka hapa. Lakini wakati huo nilikuwa kule Nakuru. Lakini watu wakauza vitu vyao wengi sana. Hiyo mambo yote ilitangazwa hata kwa maruninga ya Kenya. Lakini watu wakawa wanapoteza vitu vyao bure. Huyu ambaye amekuwa akisema ya kwamba dunia inaisha tarehe 2, na hata hiyo mambo saizi ni moto moto iko kwa mitandao. Unaweza kongugu. Sitakuambia jina, lakini ukiniuliza kwa message nitakwambia uangalie, kwa sababu hapa mimi siongeagi juu ya mtu. Lakini ile kitu ambaye nakosoa ni hiyo kitu ya kusema dunia inaisha. Bible inasema ya kwamba hakuna ajuae siku wala wakati, na ni Yesu alisema haya. Hebu kwanza tuingie kwa neno, na ili nisiwe ninaongea mambo tu, lakini sikupatii maneno inayoweza kumback mambo hayo. Leo message tunaangalia juu ya end time. Leo tunataka kuangalia juu ya siku za mwisho. Je, Biblia inaelezaje juu ya siku ya mwisho? Na ili mtazamaji ukiwa hapo kwa simu yako upate kuangalia mambo haya, na ninakuomba nikisaya soma maandiko hii, kwa maana nitasoma maandiko karibu matano, manne. Ninaposoma maandiko haya, na wewe pia unaingia kwa Biblia, na ili usidanganyike tena, usiwe na uoga hata mmoja, kwa maana hii ndiyo msema kweli. Na kwa sababu Biblia si yangu peke yangu, Biblia ni yetu yote. Angalia Biblia vile inasema, na ili usije ukadanganyika. Hebu imagine watu kama 10 wakiwa wananipigia simu wakiniuliza, Apostle, vile inasemekana ni kweli? Especially huyu wa South Africa anaeleza mambo mpaka watu sasa, mpaka huku watu wanaanza kuona ni kama hii kitu, kwa maana inasemwa na huyu na huyu, ni kama itakuja kutimia, lakini haitawezekana.
Mtu asiwe na wasiwasi, kula na ukunywe. Na mambo kama haya ndio ninaambiaga mabishop wetu ambaye ni baba zetu waongee. Ni kwa sababu unaweza kufikiria kwa maana ulikuwa na washirika Sunday na uliwalisha neno, hawasikii watu wengine. Kuna wengine wanawasikia kule nje na wengine wanaweza kuwapoteza. Kwa hivyo ni vizuri tupate kuangalia kwa neno na tupate kubarikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Mtazamaji, ukiwa hapo nyumbani, hapo kwa simu yako, ningetaka tukimbie na wewe kwa haraka tuangalie katika kitabu cha Mathayo 24 na mstari wake ni wa 3. 24. Hii ni swali wanafunzi waliuliza Yesu, ni kwa sababu walitaka kujua, kwa maana Yesu amekuwa akisema kila wakati juu ya siku za mwisho. Hiyo siku za mwisho watajuaje na wataelewaje kuwa siku hizo ndizo hizi? Hebu angalia mstari wa 24 wa Mathayo 24 mstari wa 3. Biblia inasema ya kwamba hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mzaituni, Yesu ni kukaa amekaa chini, wanafunzi wake wakamuendea kwa faragha wakisema, tuambie mambo hayo yatakuwa lini, nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya siku na ya mwisho wa dunia? Wanafunzi wanauliza. Kitu ya kwanza, wanafunzi wakamuuliza Yesu akiwa ameketi chini. Wanafunzi wakamuendea kwa faragha akiwa amekaa chini, wakasema, tuambie mambo haya yatakuwa lini? Kwa hivyo anataka kujua ili jambo la kusema utakuja itakuwa lini, nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia. Yesu wanamuuliza Yesu. Mstari wa pili, Yesu akajibu. Nataka sasa mtazamaji wote ambaye uko katika YouTube ya Safina TV, sasa usikize hapa majibu ya Yesu mwenyewe. Hii si majibu ya bishop mkubwa. Hii si majibu ya nabii. Hii si majibu ya wale tunajiita mameja prophecy. Hapana, prophet. Hii ni majibu ya Yesu mwenyewe. Hebu sikiza vile Yesu alisema. Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu. Nataka ushike hapo Church of God. Eli ingesema, hebu sikiza hapa. Angalieni mtu asiwadanganye. Juu ya nini? Ya siku za mwisho. Mtu asiwadanganye. Mstari wake ni wa 5. Kwa sababu wengi, nataka ushike hiyo, wengi watakuja kwa jina langu. Nadhani unashika kitu pale. Wengi watakuja kwa jina langu wakisema ni mimi Kristo, nao watawadanganya wengi. Hii ndiyo kitu nataka uangalie, Church of God. Wanafunzi wanamuuliza Yesu, tuambie dalili ya kukuja kwako. Tuambie siku hiyo wakati utakapokuwa umekuja ni mambo gani tutaona tujue unakuja. Tena tujue ya kwamba sisi kama wanafunzi tutajuaje basi siku hiyo uliosema wewe imekuja na ndio hii. Yesu akawaambia, mstari wa 4, Yesu akawajibu, ni majibu ya Yesu. Yesu akawajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye. Angalieni vizuri mtu asiwadanganye. Kwa sababu ya nini? Mstari wa 5, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu. Biblia inaendelea kusema wakisema mimi ni Kristo. Nadhani hata mniona, sikulikuwa na mtu alikuwa anajiita Yesu kule kunaitwa Bungoma, na ni Yesu aliyeoa, ako na watoto, nashindwa Yesu huyu naye anatoka wapi? Wapendwa, hebu niwaambieni, Bible iko wazi ya kwamba kuna wengine watakuja watuambie wao ni hiki, wao ni hiki. Hata wengine watatabiri kuwa siku ni ya kesho. Hebu nitakuoneza maandiko hii katika hapa. Ati watu wasiwadanganye wakisema wao ni Kristo.
Ni kwa sababu siku hizo za mwisho itakapokuwa inakaribia, kuna watu wengi sana watakuwa na mtindo wa kutaka kudanganya na kusema ya kwamba wanaambiwa siku inafika siku fulani, wanaambiwa siku itakuwa hivi. Yesu akasema, angalieni sana mtu asiwadanganye kuwa siku ya Bwana inakuja lini. Ni kwa sababu hakuna ajuae wala hakuna anayejua time. Wacha niendelee kukusomea mistari hii. Hiyo ilikuwa Luka, hiyo ilikuwa Mathayo 24 mstari wa 3 mpaka mstari wa 5. Tuame na wewe kidogo nikuoneshe pia dalili ya Yesu kuja. Kwa maana Yesu anaenda tu akiongea, akieleza watu, akieleza wanafunzi. Okay, wewe unaweza kusoma Mathayo yote 24 ukuje nayo yote mpaka mwisho, maana utakuwa uko na wakati. Lakini mimi ninakusukulia vipande pati pati, na hili ni kwa maana hii ni so. Hebu angalia mstari wa 30 wa Mathayo 24 vile Biblia inavyosema mpaka 31. Biblia ikaendelea kusema ya kwamba ndipo watakapoonekana, okay, ndipo itakapoonekana ishara yake mwana wa Adamu mbinguni. Kwa hivyo kukuja kwa Yesu, kama ni Yesu anakuja, tutaona dalili yake, tutaona dalili kutoka mbinguni. Kitu ya kwanza. Namba 2, ndipo mataifa yote ya ulimwengu watakapoomboleza. Sasa kuna kitu nataka ushike hapa. Kuna mataifa yataomboleza, mataifa yote ya duniani itakapoomboleza. Unajua kuna watu walikataa Kristo na wanasema na wakanisa. Walikataa hata kuokoka na walisema kwamba ni wanakanisa. Bible inasema siku ya mwisho, hata kama utaniambia dini iko na watu bilioni 8. Dini iko na watu bilioni 8. Dini iko na watu bilioni 4 duniani. Iwe ni ya Wahindi, iwe ni ya Waafrika, iwe ni ya wapi. Bible inasema siku hiyo ya kukuja kwake Yesu Kristo, mataifa mengi yatapatwa na maombolezo. Ni kwa sababu ya kitu kimoja. Yesu atakapokuja asukue wale waliyepokea jina lake na kumkiri na kuingia ndani yao na kukubali kukaa kama mfano wake. Bible inasema ya kwamba siku hiyo watasukuliwa wote wapelekwe mbinguni. Na hapo ndipo wengi watakuwa na kulia, kusaga meno, kupatwa na mshtuko usio wa kawaida. Maana Bible inasema ya kwamba ndipo itakapoonekana ishara yake mwana wa Adamu mbinguni. Akifanya nini? Ikaonekana ishara mbinguni. Ndipo mataifa yote ya ulimwengu watakapoomboleza, nao watamuona Bwana mwana wa Adamu akija juu ya wingu, mawinguni na mbinguni, pamoja na nguvu na utukufu mwingi. Narudia andiko hili. Nao watamuona mwana wa Adamu akija yageuka juu ya mawingu aiguru. Ndio kama tu vile unaonaga mawingu, ataonekana akikanyanga pale. Bible inaendelea kusema ya kwamba atakapokuwa anakanyanga pale mawinguni, Biblia inaendelea kusema ya kwamba na mbingu pamoja na nguvu na utukufu mwingi. Ataonekana amesimama katika hapa mawinguni, kisha baadaye ikiwa ya kwamba wakati huo ajaamuliza malaika toka mbinguni na mwengine wakanyanga wapange laini kutoka mbinguni mpaka hapa katika karibu na mawingu. Hebu sikiza mstari wa 31. Naye atatuma malaika zake pamoja na sauti kuu, ni sauti nene ya karubeta, na watakapo na sauti kuu ya karubeta, nao watawakusanya wateule wote. Kwa hivyo kuna kukusanywa. Itikira kuonoka mundu wa Ngai wewe hau. Watawakusanya wateule wote kutoka pepo ine, toka mwisho huu na mwisho huu wa mbingu mpaka mwisho huu watarokotwa wote wapelekwe pamoja na Yesu. Hebu sikiza. Ndipo Yesu atakanyanga hapa karibu mawinguni, kisha baadaye malaika wapange laini toka mbinguni mpaka hapa duniani. Na Biblia inasema ya kwamba na malaika wale pia watakuwa na karubeta, kazi yao ni kupiga na kueleza na kuweza kuamuza watu wale walikuwa wamekufa wakiwa ndani ya Yesu. Naye malaika wengine pia watawakusanya wale wateule wote, kisha baadaye wawaweke katika mbinguni. Hivyo ndivyo itakavyokuwa siku za mwisho. Na sangaa watu wakisema ati mwisho wa dunia ati unaisha kesho. Na shangaa nani yule ambaye aliyewajuliza kwamba kuna mwisho wa dunia unakuja kufanyika? Hivyo ndivyo itakavyokuwa operation ya heaven wakati wa Yesu kukuja katika siku hiyo. Lakini Yesu alipoendelea kuwaeleza mambo hayo mpaka mstari wa 30, mpaka mstari wa 32, acha niruke 32 kwa sababu ya time zetu. Alikuja katika mstari wa 36. Sasa katika mstari wa 36 Yesu alipomaliza kuwaambia vile malaika watakusanyika mbinguni na wakutumwe hapa duniani warokote wote ambao wanaitwa wateule wote wawapeleke mbinguni, Yesu alimalizia na kuambia hivi katika mstari wake wa 36, lakini habari ya siku ile, ni Yesu tangu nilipoanza kukueleza katika Mathayo 24 verse 3, Yesu anaendelea kuwaeleza vile itakavyokuwa siku za mwisho. Maana wanafunzi waliuliza hivi katika mstari ule wa 3, wanafunzi waliuliza hivi, hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mzaituni, wanafunzi wake walimuendea kwa faragha wakisema, tuambie mambo hayo yatakuwa lini, nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Tuambie vile itakavyokuwa katika siku hiyo. Yesu akaendelea kuwaambia vile itakavyokuwa. Okay, nikiendelea katika huku mstari wa 36 inasema ya kwamba warakini, sasa ni Yesu anaendelea kuwaambia, warakini habari ya siku ile na saa ile hakuna aijuae. Wale wanasema wanajua saa ya Yesu kukuja, ndio hii sasa. Nadhani kanisa ukiwa hapo nyumbani unaweza kunisikiza. Hebu nikurudie tena mstari wa 36 wa Mathayo 24. Leo nataka usome hata wewe Biblia yako. Wa Mathayo 24 verse 36 mpaka 37. Hebu sikiza. Warakini, ni Yesu anajibu. Warakini habari ya siku ile na saa ile hakuna aijuae, hata malaika walioko mbinguni, wala mwana ambaye ni Yesu Kristo, wala mwana, ila Baba peke yake ndiye anayejua siku ya kuja kwa Yesu Kristo. Na kurudia tena, warakini habari ya siku ile, kitu ya kwanza, habari ya siku na saa ile, na ile saa Yesu atakuja, na saa ile hakuna aijuae. Kwa hivyo hakuna anayejua siku, hakuna anayejua saa. Biblia inaendelea kusema hata malaika walio mbinguni, ati ona araika arĩa me matu-inĩ matiũĩ thikũ na matiũĩ mũthenya, wala Bwana wala mwana, hata Jesu Kristo ũrĩa watũkuĩrĩire mũtharaba-inĩ. Biblia inasema hata yeye mwenyewe ajui. Nani anayejua? Ila Baba peke yake. Hata kama bishop ako na makanisa 1,000, hata kama mkutano wakifanya unakuja watu 1,000,000, hata kama akiongea sauti inasikika dunia mzima, hakuna ajuae siku ya Yesu kukuja duniani.
Bible inasema saa na siku hakuna anayejua. Ndiye ule mhubiri mkubwa wa Kikenya hapa anayeaibishwa tarehe 2 mwezi wa 8. Maana anakuja kusema vitu ambaye sio vitu yeye anafaa kusema. Hebu imagine mtu akisema dunia inaisha mwezi wa 8 tarehe 2, na hata simuoni akijiandaa yeye. Kwani kukuja kwa Yesu kutakuwa ni kama kukuja kwa rais wa Kenya? My friend, fikirini. Mwingine anaongea kule South Africa anasema inaisha mwezi wa 8 tarehe 24. Ati sorry, mwezi wa 9 tarehe 24. Tunangojea saa hii dunia iishe. Na ninajua maybe kuna mwingine aniongea hiyo. Lakini kumbuka Bible inasema hakuna ajuae siku, hakuna ajuae saa. Malaika mbinguni na ni wengi kuliko wanadamu duniani, hakuna hata mmoja ajuae. Vile vile hata yule tunayemuita Bwana Yesu Kristo mkombozi wetu, Bible inasema hata yeye Yesu akasema hata mwana ajui, ila hiyo siku ya kukuja kwa mwana wa Mungu iko na Baba peke yake. Wewe ni nani uanze kutuambia kuna siku ya mwisho imefika? Mpendo, hebu nikwambie mtazamaji uko pale nyumbani, elimika siku ya leo. Na hata ukiambiwa na mtu Yesu anakuja kesho, mwambie huyo ni Yesu wako, lakini sio ule Yesu tunajua. Wakati wa Yesu kukuja hakuna ajuae, hata yeye mwenyewe hajui. Wewe utajua wewe ni nani. Oh my God. Mstari wake ni wa 27, 37. Kwa maana kama vile ilivyokuwa siku ya Nuhu, ndivyo itakavyokuwa siku, ndivyo itakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Kwa maana kama vile siku za Nuhu. Bible inaendelea kusema mstari wa 38. Kwa kuwa kama vile siku ile ilivyokuwa inatimia kabla ya gharika kuwa. Bible inaendelea kusema watu walikuwa wakioa, wengine wanaolewa, wengine wako kwa sherehe, wengine wanafanya mambo. Bible inasema hivyo ndivyo itakavyokuwa katika siku za mwisho. Mtazamaji, hebu nikwambie ukiwa hapa nyumbani, siku ya kukuja kwa Yesu hakuna anayejua, ila ni Yesu, ni Mungu peke yake. Yeye ndiye ako na hiyo siri peke yake. Hebu nikuonesha katika kitabu cha Revelation. Ingia katika Revelation. Huyu ni ufunuo sasa wa Yohana, yule aliyesemuzwa na mafuta akiwa katika kisima cha Patmo. Alifunuliwa siku za mwisho ati Yesu atakuja kama mwizi, hakuna atakayejua anaingia. Angalia katika Revelation 16 na mstari wake ni wa 15. Revelation 16 na mstari wake ni wa 15. Hebu angalia mtazamaji, leo ningetaka hata kama ni nani atakwambia dunia inaisha, usikubali. Dunia ilianza kuisha mwaka wa 2000 na mpaka leo tunaishi ni mwaka wa 2025. Miaka 25 inaisha. Kuna mtu alikuwa anasema dunia inaisha. Mwingine alisema mwezi wa 8 tarehe 2 imepita, leo tuko mwezi wa 9. Hakuna mahali tunaenda. Hata huu mwingine anasema mwezi wa 9 huu tarehe 24 ndio anaambiwa ati dunia inaisha. Wachaneni na vituko za watu. Wachaneni na mambo ambayo haipeleki wewe mahali. Hebu angalia mstari wa 15. Tazama naja kama mwizi, mwivi. Hata si mwizi, mwivi. Heri akezaye, heri anayekeza na kuyashunga, heri anaye, okay, hebu nirudie kwa hiyo mstari. Tazama naja kama mwivi, heri akezaye na kuyatunza mavazi yake, asiende uchi. Kwa hivyo tunaambiwa tusiende uchi. Hata Hata niseme watu wasione aibu ya mwili wako. Lakini Biblia inasema ya kwamba atitazama naja kama mwizi. Sasa mtu kama Yesu atakuja kama mwizi, ataingia hapa kama mwizi, itakuwaje wanadamu wanajua ile siku Yesu anakuja? Yesu akuji, sikiza, Yesu akuji kama vile tunavyosema. Yesu akuji kama vile mwanadamu anavyosema. Mwanadamu anaweza kuongea, na ndio naona Shakahola watu wanakufa. Naumizwa sana na Shakahola. Shakahola watu wanakufa maana walikataa neno. Sasa kama huyu hawa watu ambao wanaongea Yesu anakuja na wanapeana mpaka date, unataka kuniambia itakuwaje? Kama wewe basi utaweza kujiua, ukiambiwa anakuja, sio hata unaweza kujiua mkutane heaven, ama uanze kuambiwa anakuja kesho. Hakuna ajuae siku ya kukuja kwa Yesu. Shakahola watu wanekufa kwa sababu ya hiyo. South Africa watu walikunywa acid wakakufa watu zaidi ya 1000 kwa sababu ya mambo kama hiyo. Kanisa la Bwana, ebu kubali, usikubali ripoti isiyetokana na Mungu. Najua sisi ni wa chini sana, mnaweza kosa kutusikiza maana maybe amuoni kikundi kikubwa kia watu kinaifuata nyuma. Lakini hebu nikwambie, usinifuate mimi, lakini fuata andiko. Mungu anasemaje juu ya kukuja kwa Yesu Kristo? Mungu anaelezaje juu ya siku zake za mwisho? Na ili ukifanya lolote upate kujua. Huku kondoo wanapatwa na baridi, wanapatwa na mstuko. Washirika kama 10 walinipigia, na si washirika wa kwangu kanisani. Ni kumaanisha watu wale ambao wanapatwa na mstuko mwezi wa 8 ni wengi. Wale wanapatwa pia na mstuko mwezi wa 9 tarehe 24, ati kuna mwingine pia watu ni wengi. Lakini kumbuka siku ya mwisho aliye naye ni Bwana peke yake. Aliye na siku ya mwisho ni Mungu peke yake. Wewe mwanadamu, wacha kudanganya watu. Mchungaji, wacha kusema zile vitu sio sijua. Leo naweza kusimama kama mtetezi wa Mungu. Ni kwa sababu why? Bible inasema hakuna ajuaye siku ya Yesu kukuja. Lakini sisi nasi tumeondoka kwa mwili, tunaenda kueleza wapendwa, na ni watu ambao walietuamini. Sasa tunawapoteza bure tu. Nawe Mkristo, jisomee Biblia, soma Biblia. Na kama ukisikia hii message ni kama haikuingiana na wewe, uliza, utasaidiwa. Nafurahia sana wale wapendwa walioniuliza habari ya kukuja kwa Yesu Kristo. Kwa maana ule mzee mmoja kwanja wa pale Huruma alinipigia simu akaniambia, Apostle, unasikia habari hii ninaona? Kamuuliza gani? Kuna huyu mhubiri wa huku South Africa anaweza sema mpaka ile time na ile saa Yesu anakuja, na ni mwezi wa 9 tarehe 24. Mimi hata mimi nikaanza kusema hiyo, acha hata mimi niangalie. Na kweli nikakuta ya kwamba anejaa masoo yote akieleza watu ya kwamba Yesu anakuja. Tafadhali, Bible inasema hata Yesu mwenyewe hajui. Na kama malaika wajui, Yesu hajui, mwanadamu utajuaje? Utajuaje? Problem yetu wa Kristo ni vile tulikataa kusoma Biblia. Jambo kama hili la kusemekana ati kuna end time ambaye ni next week, end time ni tarehe hii. Ingia kwa Biblia hata ili usome yote, uone hii kitu kama ni kia ukweli. Shakahola watu walikufa kwa maana walikataa kuangalia maandiko. Yule ndugu tu alipandiliza mahali pale, Bible inasema ya kwamba yule atakayeachwa na lafsa ati atajiokoa na damu yake. Sasa yeye akachukua hiyo kamustari akawaletea watu, wakakufa mpaka today kule Shakahola watu wanatolewa kwa masimo. Ni kwa sababu Church of God mulikataa neno. Biblia ni ya kila mtu. Kama Biblia inalipiwa kodi, naweza kusema iko na shida na ndio lakini Biblia ni kama kitabu kama kingine. Toa 1000 nunua Biblia. Na ili mtu mwingine akikuletea vituko unamueleza hapa, hata kama wewe ni pastor wetu, naona kama unapotea. Naona ni kama hapa haifai kwenda vile inavyoenda. Mtazamaji, ni vizuri kuelewa, kwa sababu hii injili kama hutaiendea gharama na kujisomea vile Biblia inavyosema, Wengi watawadanganya. Unajua, naweza kuongea neno kwa revelation is okay. Lakini nisiongee, nisiweke ile revelation kuwa ni kuharibu badala ya kujenga. Bible inasema kwa ufunuo wa Roho Mtakatifu tutafunuliwa yale tutakayosema. Sawa sawa. Lakini kuna vile naweza kufunua na nilete reality ya sasa niharibu. Kwa maana kama huyu anasema dunia inaisha mwezi huu wa 9, anaharibu wa Kristiano. Wengi watapotea, wengi wataitizwa vitu vyao. Oh my God. Mabishopu simameni. Hii kitu naonaga baka mnasimamaga kwa media wakati mwingine. Mnasema hivi. Si usimame hapo bishop mmoja tu ajitoe. Aseme hapana. Vile inasemekana dunia inaisha, ule ambaye anasema hiyo, anasema yake. Wakristo iko hivi. Na hii kitu itakuwa ya kusaidia sana. Bwana asifiwe. Msiseme nimekasirika na kasirishwa na nyinyi kwa sababu wae tunadanganywa. Bible inasema hata Yesu mwenyewe hajui siku ya kukuja. Ni nani huyo mwingine atajua siku ya kukuja kwa Yesu? Kama Yesu mwenyewe hajui, Baba ndiye anajua, na Baba ndiye atamwambia wakati ndio huu. Sasa wewe ambaye unakuja kusema siku ya kukuja kwa Yesu imefika, hiyo maneno unatoa wapi? Oh my God. Naomba kanisa kwa jina la Yesu tujielewe na tujiunderstand in the name of Jesus. Na kuomba clip hii utumie watu wengi na ili wapate kuelewa ukweli wa maneno. Na nikimalizia, nataka kumalizia na hili ya kwamba siku ya kukuja kwa Yesu bado. Na wale wanaesema siku ya kukuja kwa Yesu imefika ni waongo kabisa, mtazamaji, na upate kujipea nguvu in the name of Jesus. Amen.